Karibuni ndugu zangu katika hii ibada ya misa takatifu, tukiadhimisha hii ibada ya misa takatifu kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu, moyo uliojaa huruma na mapendo, moyo uliojifunua wazi kwa ajili yetu sisi binadamu, ili tuweze kuuendea na kuchota neema zinazotoka katika moyo huo wa Yesu. Katika maandiko matakatifu, somo la kwanza linatukumbusha ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi alituumba ili tuweze kurithi ufalme wa Mungu. Sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu, na hivyo kila mmoja anaalikwa ili aweze kumheshimu Mwenyezi Mungu, kumtumikia Mwenyezi Mungu, akitambua kwamba ameumbwa ili baadaye aweze kupata ufalme wa Mungu. Katika kutafuta huo ufalme wa Mungu, Mwenyezi Mungu anakemea tabia mbalimbali za maisha ya watu. Leo akiwa na kundi la watu, anawaambia wanafunzi wake kwamba wajiepushe na chachu ya Mafarisayo na hasa maisha ya unafiki ambao walikuwa wanaishi Mafarisayo. Maisha hayo ndiyo ambayo yaliwafanya hata akashindwa kufanya miujiza mbalimbali katika sehemu zao. Sisi kama warithi wa ufalme wa Mungu tunapaswa kujibandue katika hali hiyo ya unafiki katika maisha, ili tunapoishi basi tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu vyema. Tunapoadhimisha ibada ya misa takatifu kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu, moyo uliojaa huruma, moyo ambao ulijiweka wazi, moyo ambao haukuwa na unafiki wowote, tumuombe Mwenyezi Mungu ili basi aweze kutuondoa katika vishawishi vya namna hiyo na hasa vya ubaguzi pamoja na unafiki. Sala ya kuombea sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja kwa jina lako. Wewe pekee unayetuongoza, weka maskani yako ndani ya nyoyo zetu, utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usiruhusu tuendelee kuchochea machafuko. Usiruhusu ujinga utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiathiri matendo yetu. Utuwezeshe ndani yako tuwe na umoja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya kweli na iliyo sahihi. Tunaomba hayo yote kwako wewe ufanyaye kazi kila mahali na kila wakati, katika ushirika wa Baba na Mwana, milele na milele. Amina.